الكلام لكل متكلم إذ عكسه انحراف عن الرحمن أبلغ من الرحيم. وأثني بحمد الله تبركا بفاتحة الكلام، وفي فاتحة الكتاب آية مالك يوم الدين. ثم الصلاة والسلام على علم منقول من اسم مفعول المضاعف العين محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجا يخوض من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. ثم وبعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haitha qal inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nichukue fursa ya kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani waja wa Allah tabaraka wa taala hata siku moja hawajapatapo kukaa wakawa wanahusiana jambo lilokuwa bora kuliko hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, Allah akituwafikisha leo tumeonelea tustafidi na jambo muhimu sana ambalo lipo mbele yetu. Nitakuwa sijafanya haki, sijatenda haki kuacha kulieleza jambo ambalo lina umuhimu mkubwa, jambo ambalo linamfungamanisha imamu wetu, kiongozi wetu, na si lengine ni jambo la kuozesha. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe mashahidi kwamba msikiti wetu umenawirika, umepata nuru kwa jambo hili kubwa ambalo adhimu. Lakini kwa kuwa katika kila engo ambayo mtu atakayeigusa kuhusiana na wasia, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atahusika hapo, aya za Qur'ani zitahusika hapo. Itakuwa ni vyema tukasimama na Qur'ani pamoja na hadithi, ikiwezekana na kauli mbalimbali za wanachuoni. Ndugu zangu, tutaizungumza ndoa pamoja na uchache wa muda, ili mradi kama yupo yule muoaji basi astafidi kwa muda mfupi, akafanyie kazi haya yatakayosemwa, na kama hayupo, wale ambao watakuwa wanatarajia waoe wastafidi, lakini pia vile vile wale waliokuwepo ndani ya ndoa wastafidi pia vile vile kwa kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunazungumza kitu kinachoitwa muasharatu zawjia, yale maisha ya kila siku katika ndoa. Kwanza tuulizane mimi na wewe, ndoa ni nini? Yawezekana watu wameingia katika ndoa, lakini hata taarifu ya ndoa mtu haijui. Ndoa ni nini? Ndoa ni mkataba wa kisheria ambao unafungwa kwa kuridhiana watu wawili kati ya mume na mke, na mkataba huo haufunguki mkataba huo isipokuwa kwa kupitia hao hao wahusika wawili. Wakitaka kwamba mkataba huo uvunjike, utavunjika. Na ni kitu ambacho kinaruhusu kupeana tendo la ndoa kati ya mume na mke. Kwa haraka haraka, ndoa ni taarifu hiyo. Lakini kwa maneno haya umejifunza kitu gani? Tunachojifunza katika maneno haya kwamba inawezekana jambo likawa moja, lakini katika jambo moja hilo hukumu zake zikawa tofauti.
Kama haujanipata vizuri, tega sikio lako vizuri ili unielewe katika maneno haya yanayokuja mbele. Jambo ni moja, hukumu lakini zinawezekana zikawa tofauti. Hapa litaitwa tendo la ndoa kwa njia ya halali, lakini hapa itaitwa zinaa kwa njia ya haramu. Lakini kama yule mfanyaji kafanya tendo ambalo lote ni sawa, au kuna utofauti ya ladha kwa yule anayezini na kwa yule ambaye anafanya kitendo kile kile katika ndoa, jawabu lake tendo ni moja, lakini hukumu zake zitakuwa tofauti. Qur'an, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kuna vitu viwili tunachomoa katika hii aya. Kitu cha kwanza ambacho tunakichomoa katika aya hii, Mwenyezi Mungu anatukataza njia mbaya. Kawaida ukichunguza kwa jicho la mbali, Mwenyezi Mungu akikataza kitu, hapo hapo kuna kitu anahimiza. Kama kakataza zinaa, kuna kitu kinahimizwa. Tunachukua mafhumul muwafiq itupeleke kupata jibu katika mafhumul mukhalaf. Allah anaposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zinaa, zinaa imekuwa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya. Mafhumul mukhalafa yanatuambia iqrabu nikaha innahu kana sakinatan wa husna sabila, ikaribieni ndoa, ndoa imekuwa ni njia nzuri na ndo njia iliyokuwa sawa na ndo utulivu unapatikana katika ndoa. Sasa kwa kuwa Allah katuamrisha ndoa katika aya hiyo hiyo aliyokataza zinaa, ndio tunaijua sasa ndoa ni kitu gani. Ndoa ni kitu ambacho kinagawika sehemu tatu. Kuna nikahun amun, kuna ndoa ya watu wote, kuna nikahun khasu, kuna ndoa ya mtu maalumu, na kuna nikahun khasul khas, kuna ndoa maalum kwa mtu maalumu tu. Yawezekana hata hili pia hujawahi kulisikia kwamba kuna ndoa ya watu wote, kuna ndoa ya mtu maalum na kuna ndoa maalumu kwa mtu maalumu tu. Wewe katika ndoa hizi tatu upo wapi? Tunaanza moja moja kuipambanua. Tunaposema ndoa ya watu wote, yani mtu kaingia katika masala ya ndoa moja kwa moja, alichotoka nacho yeye katika ndoa ni stara na ile utulivu. Allah si amesema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Alichotoka nacho yeye kwamba katika ndoa kuna utulivu, atafanya jambo la jimai, akiongezea na sala la kumhudumia mke, kamaliza. Hakuna sala, hakuna sijui kuiangalia iyal, familia. Hii ni ndoa inaitwa nikahu am. Sasa katika nikahu umum, watu wengi ndio tumeganda hapo, watu wengi ndio tupo hivyo, yaani kwamba mtu kaoa, lakini kuna baadhi ya majukumu ya kindoa hayajui. Watu wengi ndio tupo hivyo. Hata kama nikashuka chini hapo nikatoa challenge kati ya mwanamke na mwanaume, nani ananyonyesha, naweza tukakimbiana. Mtu ukimwambia mwanaume ndo ananyonyesha, unamtukana, unamtukana kijana. Kwa hiyo katika nikahu naam, ndoa ya watu wote, watu wengi tumeganda hapo, lakini kuna nikahu khas, ndoa maalum. Yawezekana mtu kaingia katika ndoa, alipoingia katika ndoa akayafanya majukumu yake kikamilifu, tendo la ndoa linapatikana, familia anailea vizuri, anawaamrisha baadhi ya mambo, lakini kuna kitu kimekosekana. Kitu gani kimekosekana? Kikipatikana hiko, unaama katika ndoa khas, unakuja khas fil khas, ndoa maalum kwa mtu maalum. Na hii inatakikana kwa mimi, wewe na yule na yule, kwamba kimekosekana nini katika ndoa zetu. Inaitwa maandalizi.
Kuandaa moyo kwa ajili ya ndoa. Kipengele hiko, watu wengi hawana maandalizi, na hata tukiulizana nani anataka aoe, alafu akaanza kwanza kusoma ndoa. Tulieleza jana, ndoa nyingi ni watu shubha, watu wameachana lakini hawajui bado wanaishi katika ndoa. Ili uingie katika ndoa ambayo khas bil khas, lazima hiyo ndoa ianze na maandalizi kwanza, maandalizi ya kuisoma ndoa, maandalizi kujua familia, maandalizi malezi, maandalizi ya moyo ndani ya nini, ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika mafunzo yake alitaka watu waoane kwa malengo maalum, lakini kuna kitu ambacho kinatengeneza ndoa. Kwa haraka haraka niwatajie, ili mradi kama ndoa yako imeharibika utengeneze ndoa yako. Ndoa inatengenezwa na vitu vitatu tu. Kwanza kuna kitu kinaitwa at-taaruf, kujuana. La pili katika ndoa kuna kitu kinaitwa al-alaqa, mahusiano. La tatu, ndoa inatengenezwa na al-kalamu, maneno. Maneno mazuri yanatengeneza ndoa. Vitu vitatu hivi ukenda kuvifanyia kazi, wallahi wa billahi utakuja kunikumbuka. Na hili la kwanza ambalo tumesema at-taarufu, kujuana, lipo katika Qur'ani, Hujurat. Hujurat aya ya 13, Allah anatuambia ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah tabaraka wa taala anaonesha kwamba malengo ya kumuumba mwanadamu, lengo wajuane. Ukiingia katika ndoa kama haujamjua mwenza wako, ile culture ya maisha yake, tarajia kuharibika kwa ndoa hiyo, hamtafika. Watu wa saikolojia wana msemo wao, wanasema akili ya mwanadamu isipojua kitu gani inafanya, inakidharau kile inachokifanya. Haya, wewe umeingia katika ndoa, yule unayemuoa haumjui mazingira yake yako vipi, yule anayeolewa hakujui mazingira yako yako vipi, kuanzia tabia, physical appearance na vitu vingine vyote. Tarajia katika ndoa hiyo, bila kusoma elimu ya ndoa, tarajia kuharibika kwa ndoa hiyo. Allah tabaraka wa taala katika aya hii niliyoisoma kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, lakini ndugu zangu katika imani, utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alishamuelewa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah anasema amemuumba mwanamke na mwanaume, mataifa, makabila, lengo hilo litaarafu. Lakini pale katika kujuana, natija ya kujuana nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Chukua hiyo speech ya mwisho, inna akramakum inda Allahi atqakum. Takwa ndio inakuja kutengeneza ndoa. Kwa hiyo lazima katika uchamungu tutengeneze ndoa zetu. Ili umpate mke mzuri, basi lazima umtafute mcha Mungu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na anatuambia, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu, teueni mahala pa kumwagia mbegu zenu, hakika kishipa kinagonga mbali. Usiokote okote tu, umekamata bamedi umepita nalo, utakuja kuzaa machokoraa. Alifanyia kazi Bwana Mtume aya ambayo inasema litaarafu, ili mupate kujuana. Ndio Mtume anasema chagua. Wazee wa zamani walioelewa mazingira ya vijana, wakitaka wakose hawakurupuki. Bwana Juma, mwanangu, naona sasa hivi matamanio yanamuendesha endesha kidogo, unasemaje? Kuna kwa mzee fulani nimeona pale kuna stara stara kidogo, mambo yalikuwa yanakwenda hivyo. Sasa hivi mtu kaingia Facebook, kaona tu profile picha imewekwa, kapenda wanja sitaki unoko, kachukua.
Khayyaru linutafikum, teueni mahala pa kumwagia mbegu zenu. Fa innal irqa dassas, hakika kishipa kinagonga mbali. Yawezekana ukaja kutoa familia ambayo itatengeneza virus kwa jamii. Sasa Mtume hili aliliona, ndo maana akatahadharisha. Tunachojifunza nini? Tunarudi pale pale, majibu yote yapo pale pale. Mwanamke anayetakiwa kuolewa, mwanaume ambaye anatakiwa kuoa, lazima awe na mazingira ya uchamungu, lazima awe na dini. Kwa hiyo teua katika masala ya kuoa, lazima uteue. Wewe ambaye baba unakuja kuposewa mtoto wako, lazima uangalie aliyoleta posa, hata kwa kuuliza. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu nini fazawijuhu. Kaja mtu kugonga hodi kwenu, yule mtu mkawa mnamridhia dini yake, akaongezea na tabia yake, huyo msimwache, muozesheni. Haukutaja uwezo, hakikutajwa kitu kingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nataka nifafanue kidogo. Bwana Mtume kaitaja dini, hakutaja elimu. Kuna utofauti kati ya dini na elimu, wala hakutaja mali. Katika hadithi nyingine tuchukue spichi ya mwisho, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka tunkahu lmar'atu liarba'in, kayasaridi mambo manne, la mwisho akasema mchague mwenye dini. Hapa tukae kidogo, hapa tukae kidogo. Malengo ya Mtume kusema kwamba anaotakiwa aoe mwenye uoe mwenye dini, au wewe baba umwangalie mtu mwenye dini. Leo mimi na wewe, kuna wasomi wangapi wa dini? Lakini ukimweka msomi wa dini hapa na zile akhlaki zake ni vidani tafaraka aya tafarruq. Mtu anaitwa doktor, ana ilmu ya kutosha, lakini ukiangalia siyaki ya vitendo vyake ni tofauti. Lakini inawezekana mtu akawa amesoma kidogo tu, ana ilmu, lakini ana ule uchamungu na ana ile dini. Huyu ndo Mtume anayemlenga, analenga dini. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akikujilieni mtu akagonga hodi, mkawa mnamridhia tabia zake, mmeziangalia vizuri, dini yake mmeikubali, fazawijuhu, basi huyo inatakiwa mfanyeje? Mumuozeshe. Ndugu zangu, tujifunze katika maisha ya Ibrahim. Ibrahim ni mtume ambaye anatufundisha ndoa. Katika maisha yake ametufundisha ndoa kwa kiasi kikubwa. Sisi kwa Ibrahim tuchukue vitu viwili katika aishu Ibrahimia, tuchukue vitu viwili. Kitu cha kwanza, Ibrahim ndio mtu ambaye ameruhusu katika dini Ibrahim kumwangalia mwanamke mcha Mungu. Lakini katika maisha yake Ibrahim ndio mtu ambaye aliruhusu kutoa talaka kwa mwanamke mwenye choyo. Tuko pamoja? Katika maisha ya Ibrahim tusome vitu viwili kwa sababu muda haututoshi. Tukirudi katika tarikhi, katika kadhaya tarikhia liibrahimia, matukio ya kihistoria ya Ibrahim. Ibrahim alipata amri ya kuama, intakala Ibrahim ila shibhi aljazirati alarabia. Alipopata amri ya kuama akafika katika wadi ghairi dhi zar'i, kafika katika shibhu aljazira, lakini ile sehemu aliyofika haina mmea, haina yani jangwani pale sehemu hakuna kitu chochote. Alipofika, anafika anaiacha familia yake, hakukaa, anapata amri kwamba rudi kule kule ulikotoka. Anamwambia mke wake, mimi nimepata amri ya kurudi nilikotoka. Mwanamke kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu akauliza, na alikuwa ni Hajar, akauliza ila man takiluna, unakwenda wapi na sisi unatuacha na nani?
Pamoja? Sikiza majibu aliyoyatoa Ibrahim. Anasema ila Allah, na kwenda katika dawa ya Allah, wastaudatukuma iyahu, na nyie nimewaachia Allah. Haya maneno kwa wanawake wetu wa Kibongo yanawaingia akilini? Yaani sio nimeacha kiroba cha unga pale na kwenda kutangaza dini ya Allah fi sabilillah kama wanavyofanya matablighi. Kumbe inawezekana wameona hapa. Pamoja eh? Na kwenda kutangaza dawa ya Allah na nimekuachieni Allah. Maneno haya kwa wanawake wetu wa Kibongo hawakuelewi mwenye ukisema hivyo. Lazima kaniachana nini? Eti kaenda kutangaza fi sabilillah. Sasa mimi nitakula nini? Mimi naondoka. Anafunga kibwebwe, anaondoka. Lakini huyu mwanamama aliuliza baada ya kupewa majibu hayo, alichokisema yeye akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, unasema maneno haya, hii amri imetoka kwa Allah? Kala naam, akasema ndio, Allah mimi ndo alioniamrisha nikafanye dawa yake. Akasema idhan lan yudayi'una, ikiwa Allah kakuamrisha hato tupoteza, hato tuwacha bure. Faida ya kumuoa mwanamke nani? Fadfar bidhati dini taribati yadaka takhayaru linutafikum fa innal irqa dassasu, teueni mahala pa kumwagia mbegu zenu, kishipa kinagonga mbali. Hivi mwanamke huyu kama angekuwa hana dini kingewaka kwa baba yetu Ibrahim. Lengine, Ibrahim alipoondoka akamwaga dua. Hapa kuna kitu tunajifunza, ukitoka nyumbani kwako penda sana kuomba nini? Kuomba dua. Alichokifanya Ibrahim akaomba dua, anasema Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Anamuomba Mwenyezi Mungu awape riziki. We kila siku unaenda kupiga kazi nyumba yako hauombi dua. Anasema Ibrahim, Rabbana, ewe Mola wangu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, mimi nimewakalisha, mimi nimewaweka kizazi changu katika jangwa ambalo halina mmea, inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana, ninachokuomba mbele Mola wangu cha kwanza, liuqimu sala. Akusema uwape chakula kwanza, liuqimu sala. Ana imani kwamba washatamka shahada. Cha kwanza, nguzo ya pili kwanza, kwa sababu anajua awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, jambo gani? As-sala. Kitu cha kwanza mtu huulizwa siku ya kiyama ni nini? Swala. Ndio maana Ibrahim sema hawa ninawaacha hapa hawana msimamizi yoyote, Mola naomba wasimamishe sala, liyuqimu, hii lamul amri, wasimamishe sala nikiondoka, kwa sababu hawana msimamizi hawa. Nikiwa mwenyewe naweza nikatiatia bakora, lakini hawa ninawaacha hapa hawana mtu wa kusimamia. Kwa hiyo uwachunge chunge, wasimamishe swala. Unafanya hivyo mwenye ukisafiri. Akamwaga dua pale, akasema, anawaambia faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihi, alafu fanya vifua vya watu vinawaelekea. Ndio mpaka leo pale Maka, shekhe, makundi na makundi ya watu wanakwenda kufanyaje ile dua ya Ibrahim baba yetu. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo Ibrahim anatufundisha, alafu tukae. Jambo la pili analotufundisha Ibrahim katika ndoa, tumesema kuna fursa ya kutoa talaka ikiwa hakuna shida. Mashehe wengi huwa wanaitumia hadithi abghadhul halali inda Allahi talaq, kwamba halali iliyokuwa inachukiza kwa Allah tabaraka wa taala ni talaka. Tuko pamoja eh? Hadithi hii ni dhaifu, lakini sisi tutachukua ibra. Lakini tunapata wapi hadithi nyingine ambayo inaonyesha kwamba talaka ni kitu ambacho kwa Allah kinachukiza? Ipo hadithi ambayo inasema tazawwaju wala tutaliqu, oweni na wala msiache, kwa sababu talaka yahtazu minhu al-arsh. Sahihi. Lakini pia vile vile katika hiki kisa cha Ibrahim, Ibrahim yeye alikwenda kumtembelea mwanawe Ismail.
Baada ya kwenda kumtembelea mwanawe kipindiko kashaoa, anafika anapokewa na mwanamke anachoyo balaa. Alipofika tu kwanza kakunja sura, yaani sura yake ina tabis. Sema wewe babu umefuata nini hapa? Sema nimekuja kumwangalia mwanangu Ibrahim. Mwanao ana nini? Mwanao si anawinda ndege tu, hana lolote hapa. Si hatuna kitu hapa babu. Kamtetea maneno ya fiksi fiksi pale babu ule, akaona hapa ngoja nitoke. Kashindwa kukaa. Akamwambia nakuachia maneno mawili. Akirudi mumeo mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Sababu ule babu cha kwanza alichofika, hal indakum dhiafa. Alipofika Ibrahimu alimuuliza yule mwanamke, mna chakula cha wageni? Kwanza kauliza kula kwanza. Tuko pamoja? Lazima uulizie kula kwanza, alafu ndio story ziende. Sababu katoka safari. Akaambia hakuna kitu, mwanao choka mbaya, hana hivi hana hivi hana hivi. Alipoambiwa vile asema mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Kweli Ismail anarudi kuwinda tu, fursa ya talaka hiyo kwa mwanamke mwenye choyo. Sema baba yako hapa alikuja, babu fulani vya amechoka choka, anaambia ubadilishe kizingiti cha mlango, lakini mume wangu nakiona kama kiko vizuri kizingiti. Sema basi inshallah ngoja. Kaingia ndani, kurudi karatasi umeachika. Idhabi anti taliqatun, nenda wewe umeachika. Yule mwanamama anaondoka hajui kisa, kumbe kilichomwachisha katika ndoa yake ni nini? Choyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hapa pia vile vile kuna ibra. Mwanamke ukimuona ana choyo sana, zingatia kidogo. Kwa moja unaweza ukampunguza, fursa ipo. Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Qul Allahu antum muqinuna bil ijabati wal qabul.